Yesu kwangu ni tamu sana, kisa chake cha thamani hunipendeza sasa. Jinsi malaika wengi walivyoimba sifa alipoleta amani kwa watu wa dunia.
Wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa vipindi hivi, tunawakaribisheni kwa mara nyingine kwa ajili ya kuendelea kujifunza katika kipindi hiki cha Uamsho na Matengenezo. Katika siku ya leo tunalo somo ambalo litakuwa na vipengele viwili. Kwanza kabisa, yule ambaye mnakwenda kujifunza pamoja ni Erasto. Na somo letu la siku ya leo tutajikita kwenye vitu viwili. Kitu cha kwanza, umuhimu wa maji katika mwili wako. Somo la pili tutaangalia ikiwezekana moyo, magonjwa ya moyo na tiba zake. Karibuni sana. Kwanza kabisa tuanze kusoma neno la Mungu linatuambiaje kuhusiana na maji. Mungu mwenyewe ndiye kaumba maji. Yanasomeka hayo katika kitabu cha Zaburi sura ya 114. Lakini vizuri kabisa tuanze na mstari ule wa 10, tutaishia wa 14. Inasema hivi: hupeleka chemchemi katika mabonde, zapita kati ya milima. Kando kando hukaa ndege wa angani, kati ya matawi hutoa sauti zao. Huinywesha milima toka orofa zake, nchi imeshiba mazao ya kazi zako. Huyameesha majani kwa makundi na maboga kwa matumizi ya mwanadamu, ili atoe chakula katika nchi. Haya ni mafungu ambayo mtunga Zaburi anatuonyesha ukuu wa Mungu. Mungu mwenyewe ndiye katoa chemchemi za maji, ndiye katupatia maji hayo kwa ajili ya matumizi ya kila siku. Vile vile maji hayo husaidia mimea, tunapata mboga, tunapata nafaka, tunapata chakula mbalimbali kwa sababu ya yale maji ambayo Mungu ameyaumba. Vile vile tunaweza kusoma katika kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 41. Fungu hilo linasema hivi: na kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji, hakika atapata thawabu yake. Hiyo ni Marko 9:41. Kumbe unapompatia mtu maji ya kunywa, si kwamba jambo hilo linaishia hapo, bali thawabu yako inawekwa akiba. Siku moja utakuja kukutana nayo katika siku ile ya mwisho. Katika kitabu cha Kutoka vile vile sura ya 23 mstari wa 25 panasomeka hivi: nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea magonjwa yako. Kumbe Mungu mwenyewe aliahidi kukibariki chakula, aliahidi kuyabariki maji, chakula tunachokula na maji tunayokunywa, hatimaye vituleteleze afya nzuri, afya njema, tupate kupona magonjwa. Kumbe chakula tunakula ndiyo, lakini mwisho wake tunapata nguvu, tunapona pia magonjwa. Maji vile vile hali kadhalika tunakunywa kiu, tunakidhi haja ya kiu, vile vile tunapona pia magonjwa. Sasa ngoja tuangalie haya maji, Mungu kaweka nini ndani yake, kama vile faida ambazo Mungu aliziweka katika maji. Kwanza kabisa katika maji kuna magnesium, kuna calcium, kuna potassium na madini mengine mengi ambayo Mungu aliyaweka kwenye maji. Vile vile maji yanafanya kazi kubwa sana ndani ya miili yetu. Maji husafisha tumbo. Nipate kuambia kwamba maji yanasafisha tumbo. Ndio maana sio vizuri kunywa maji ukiwa unakula, sio vizuri kunywa maji ukiwa umemaliza kula papo hapo. Ni vibaya kwa sababu kazi ya maji ni kusafisha. Kwa hiyo Ni kunywa maji dakika 30 kabla ya chakula na masaa kama 2 baada ya chakula. Sio vizuri kuchanganya maji na chakula kwa pamoja. Sasa maji husafisha tumbo. Maji yanarekebisha uchovu, yanaondoa uchovu. Maji yanawasaidia watu wanaoharisha. Unajua kuharisha kuna kufanya upoteze maji mengi mwilini. Kwa hiyo ni sharti kama mgonjwa anaharisha, mpe maji ya kunywa kwa wingi, kwa kiasi kikubwa, ili uweze kurudisha yale maji yanayopotea wakati anapokuwa anaharisha. Maji yanawasaidia watu wanaotapika. Baada ya kutapika, kama hali imetulia, mpe mgonjwa maji ya kunywa kwanza, ndio msaada wa kwanza, ndio vingine vifuate kama huduma ya pili. Maji yanahitajika kwa akina mama wanyonyeshao. Kama wewe ni mama anayenyonyesha, zingatia sana swala la kunywa maji, kwa sababu usipokunywa maji ya kutosha, maji yana sehemu kubwa sana kwa ajili ya kutengeneza maziwa. Kwa hiyo jitahidi sana utumie maji ya kutosha kwa siku. Maji hulainisha viungo. Maji yanazuia magonjwa ya maumivu ya kichwa. Kama una kipanda uso, kama kichwa kinauma, msaada wa kwanza ni maji ya kunywa ya kutosha. Yanasaidia kupunguza ile hali ya maumivu ya kichwa. Badala ya kushinda bila kunywa maji, heri ushinde bila kula. Yapo magonjwa mengi ambayo yanaweza kupona kwa sababu ya kushinda bila kula au kufunga, tuseme hivyo. Lakini hakuna magonjwa ambayo yanatibiwa na kushinda bila kunywa maji. Bali ukishinda kutwa nzima bila kunywa maji, unajiletea hatari kubwa zaidi. Maji yanasaidia katika uyeyushaji wa chakula. Maji yanafanya joto, yanarekebisha joto, yanafanya joto la kadri, joto la mwili liwe katika hali ya kadri, lisivuke kiwango wala lisiende chini sana. Yaani joto lile linakaa katika kiwango kinachostahili. Maji huzuia vidonda vya tumbo. Kama unatumia maji vizuri sana kwa uaminifu, kwa muda unaofaa, usichanganye maji pamoja na vyakula, usikose kunywa maji, ha? Hiyo hali ya kuhisi vidonda vya tumbo inaondoka. Maji yanasaidia figo. Ikumbuka ya kwamba figo lina kazi kubwa sana mwilini, na kazi nyingi. Mungu akipenda, katika vipindi vitakavyofuata tutalipanua somo la figo na magonjwa yake na tiba zake, lakini huduma ya kwanza ni maji. Kazi za figo ni nyingi sana. Zinahitaji maji ya kutosha. Usipokunywa maji, figo zitapata shida, na dalili yake utaanza kuiona pale unapokwenda haja ndogo, unatoa mkojo wa rangi ngeni tofauti kabisa. Hapa ujue figo lina kazi kubwa sana, limekoswa maji. Kwa machache, maji yanatibu magonjwa ya koo na magonjwa maambukizi, infections. Maji yanasaidia sana pale. Maji yanazuia kukwama kwa sauti. Watu wengi sauti huwa zinakwama, lakini unapotumia maji kwa kiwango cha kutosha, sauti haikwami kamwe. Vile vile magonjwa ya koo, hayo yote yanaondolewa na kutumia maji. Ni kinga kwa ajili ya hayo magonjwa. Na magonjwa ya sehemu za siri, kama hutumii maji ya kutosha, magonjwa ya sehemu za siri yatakushambulia. Utapata shida nyingi sana katika sehemu za siri. Maji yanaondoa mafuta, ule mgando, cholesterol katika damu na ini. Maji yanafanya kazi kubwa sana ya kusafisha yale mafuta mabaya katika damu. Maji yanazuia magonjwa ya utumbo mwembamba na utumbo mpana. Maji yanasaidia katika maumivu ya kope. Kama unajikuna kuna kwenye kope za macho, maji yanafanya kazi pale. Maji yanazuia ukavu au kukaukiwa kwenye mwili wako. Maji yanasaidia uti wa mgongo. Yanasaidia uti wa mgongo. Ukinywa maji ya kutosha, uti wa mgongo unafanya kazi yake vizuri. Maji yanazuia maumivu ya mifupa. Kama mifupa inakusumbua, tumia maji ya kutosha. Japo unatumia dawa zingine za kuweza kusaidia tatizo hilo, lakini maji yawe huduma ya kwanza. Yanasaidia katika haja ndogo. Kama una maumivu katika haja ndogo, huduma ya kwanza ni kunywa maji ya kutosha, kwa sababu hata kama unatumia dawa lakini usinywe maji, bado utapata shida katika haja ndogo. Maji yanawasaidia akina mama au akina dada wasipate maumivu wanapokuwa katika siku zao za hedhi. Maji Ni kinga kwa ajili ya kipindupindu. Kama unakunywa maji ya kutosha, wakati mwingine unaweza usiambukizwe. Japo zipo na dawa zingine ambazo unaweza kutumia kama vile kula kitunguu saumu kwa wingi, lakini maji nayo pia yana msaada mkubwa sana katika kukinga dhidi ya ugonjwa wa kipindupindu. Maji yanarekebisha vurugu tumboni. Kama una vurugu tumboni, tumia maji tu ya kutosha, ile hali itaisha. Maji yanazuia magonjwa ya ngozi na magonjwa ya fizi. Watu wengi wanasumbuliwa na fizi, lakini wanapotumia maji ya kutosha, ile hali itaendelea kukaa sawa. Maji husaidia katika kuondoa gesi tumboni. Maji husaidia katika kipanda uso. Kama una kipanda uso, maji ni msaada mkubwa sana kutumia maji. Nitawaambia mwishoni mwa somo hapo mbeleni namna ya kuweza kutumia maji, usije ukatumia kwa njia mbaya. Maji vile vile husaidia katika mishipa ya neva na magonjwa ya masikioni. Hapo maji kabisa hufanya kazi vizuri sana. Vile vile naweza nikawaambia kwamba maji yanarekebisha mapigo ya moyo. Kama moyo unapiga vibaya, maji yanasaidia katika kurekebisha na kuondoa hali ile. Maji yanaondoa vidonda mdomoni na ugonjwa wa baridi yabisi na ugonjwa wa nyongo nyingi katika damu, magonjwa ya gout. Watu wengi wana shida ya gout, wanakuwa na mauvimbe kwenye majoint. Maji yanafanya kazi vizuri zaidi pale, kwa sababu japo zipo dawa zingine za kuweza kutumia, tutaendelea kuzitaja kadri tutakavyoendelea kufuata vipindi hivi na kujifunza juu ya magonjwa na tiba zake, lakini msaada, huduma ya kwanza ni kutumia maji ya kutosha. Vile vile maji yana, kama una hali ya kutokwa damu mapuani, tumia maji ya kutosha, yatarekebisha hali hiyo. Maji yanazibua pia mishipa iliyoziba. Maji yanaondoa hali ya kuwa na vichomi. Kama una vichomi unaweza kutumia maji ya kutosha, ile hali itaisha. Watoto ambao hawatumiagi maji sana huwa wanapenda kususa na kulialia sana na kuleta fujo. Wasaidie kwa kuwapatia maji ya kutosha. Hakikisha watoto wako wanapata maji ya kutosha kila siku. Hii ndiyo dawa ya kwanza katika maisha ya mwanadamu. 75% za mwili wa mwanadamu zinasaidiwa na maji. Katika hali ya uzito, 70% zinahitajika sana. Kwa hiyo maji ni msaada mkubwa sana. Kwa hiyo nipate kuambia ya kwamba maji yanafanya kazi ndani ya mwili na nje ya mwili pia. Yanafanya kazi sehemu zote. Kama unayaoga, kama tutaangalia hapa mbeleni kidogo, lakini kwanza niwaambie namna ambavyo maji yanaweza yakatumiwa. Unaweza ukatumia namna gani? Zipo njia 7 za kuweza kutumia maji. Kwanza ni kunywa. Hii ni njia ya kwanza. Njia ya pili ni kuyakalia, kukaa kwenye maji. Unaweza ukatengeneza beseni, nitayapanua hapo mbeleni namna ya kuyakalia maji na magonjwa ambayo yanapona kwa sababu ya kukaa kwenye maji. Njia ya tatu ni kuoga. Unaweza ukaoga baharini, ziwani, mtoni au bafuni. Hapo kabisa unapona magonjwa mengi, nitataja mbeleni. Vile vile kuna kuchovya viungo ambavyo vinaumwa katika maji. Hiyo nayo ni njia nyingine ya kuweza kujitibu, ni njia ya nne. Njia ya tano ni kama vile kuyachemsha na kukanda, kufinyafinya sehemu zile ambazo zina kama uvimbe, kama matatizo mbalimbali. Hiyo ni njia nyingine ya kuweza kutumia maji. Njia nyingine ya sita ni kutumia mvuke wa maji. Mvuke wa maji nao pia ni msaada mkubwa sana katika mwili wako. Njia ya saba ni kuyaangalia tu. Unaona watu wengi wanaenda baharini. Wanatembea pale pwani, wanaangalia bahari, unajisikia hali nzuri. Yani kuna magonjwa mengi ambayo yanaponyeshwa na kuangalia tu kwenye maji, ziwani au baharini au kwenye bwawa kubwa la maji. Sasa naweza ni kupanua nikianzia kwenye ile njia ya kwanza ambayo tumeanza nayo. Njia ya kwanza nimesema ya kwamba kunywa angalau kabisa kiasi kidogo ambacho kinahitajika katika mwili wako ni lita 1.5 hadi 2 za maji. Usikose kunywa maji ya kiasi hicho. Ukienda chini ya hapo utakutana na shida. Ni kwamba unaweza kutumia nusu lita asubuhi unapoamka kutoka kitandani, nusu lita. Nusu lita nyingine kabla ya kula chakula cha mchana, Nusu lita nyingine masaa ya mchana, mida ya alasiri, nusu lita nyingine mida ya jioni. Kwa hiyo unatimiza lita 2 namna hiyo. Wale ambao wanakaa kwenye nchi za joto, kuzidisha kiasi hicho sio vibaya, kwa sababu mwili unapozidisha maji mengi mwilini, mwili unachukua yale yanayohitajika, yale ambayo hayahitajiki yanatolewa nje kwa njia ya kujisaidia haja ndogo. Kwa hiyo hiyo ndiyo njia ya kwanza ya kutumia maji. Njia ya pili ya kutumia maji nimesema kwamba ni kuyakalia. Unaweza ukawa una shida kwenye sehemu za siri, una shida mbalimbali katika sehemu hizo za siri, kukaa kwenye maji ni vizuri sana. Hayo maji yanaweza kuwa ni ya uvuguvugu au ya baridi. Nianze na yale ya baridi. Yale ya baridi, unapokaa kwenye maji ya baridi ni dakika 3, usizidishe dakika 3 hadi 4, basi hapo ni mwisho. Ya uvuguvugu ndio yanakaliwa dakika 15. Sasa haya ya baridi, ukikaa kwenye maji ya baridi yanatibu nini? Yanatibu maumivu mwilini, yale maumivu yanayoletwa na kipindi ulichonacho cha huzuni. Kama unahuzunika, lazima itakuletea hali ya kusikia maumivu mwilini. Unapoingia kwenye maji, unakaa kwenye maji ya baridi, yataondoa ile hali. Wale watu ambao hawasinzii vizuri, hawapati usingizi vizuri, wakae kwenye maji baridi, watapona. Wale watu ambao wana wasiwasi katika akili, wana wasiwasi, wakae katika maji, watapona. Wale watoto ambao wanapenda kulialia ovyo bila shida yoyote, wakalishe kwenye maji baridi, watapona. Wale watoto ambao wanachemka ghafla, ana ile hali ya kuchemka chemka ghafla. Mtoto alikuwa mzima, afya nzuri, lakini unashtuka ghafla anaanza kuchemka. Ile hali itaondolewa na kumkalisha katika maji. Sasa ni dakika 3 tu, dozi inaisha, kutwa mara moja. Yale ya uvuguvugu nayo ndiyo tunayaendea. Yale ya uvuguvugu, kukaa kwenye maji ya uvuguvugu yanatibu magonjwa yafuatayo. Kuna magonjwa ya kibofu cha mkojo, maumivu ya kibofu cha mkojo, hayo yanaponyeshwa na kukaa kwenye maji ya uvuguvugu. Na kwenye sehemu za siri, maambukizi ya sehemu za siri nayo pia yanaponyeshwa na kukaa kwenye maji ya uvuguvugu. Na njia ya haja kubwa, kama ina matatizo, ina mauvimbe uvimbe, ina hemorrhoids, hayo magonjwa yote yanatibiwa na kukaa kwenye maji ya uvuguvugu. Vile vile wale ambao wanapata hedhi lakini hafifu, zinakuwa kidogo sana ha? Au zinakuwa na utaratibu mbaya, kukaa kwenye maji ya uvuguvugu kunawasaidia sana. Lakini wasikae kwenye maji hayo wakiwa katika siku hizo, wanasubiria kwanza zile siku zinapita, ndo wanakaa kwenye maji, ndio utaratibu mzuri. Yapo magonjwa ya mishipa ya miguu. Watu wengi wana shida za kuuma miguu, mishipa ya miguu. Hayo magonjwa yanaondolewa na kukaa kwenye maji ya uvuguvugu. Vile vile na maumivu ya kutoka kwenye goti kuteremka chini, hayo nayo pia msaada wake ni kukaa kwenye maji ya uvuguvugu. Zingatia, muda wa kumaliza kwenye maji hayo ni muda wa dakika kuanzia 10 hadi 15. Ukimaliza zile dakika unayamwaga yale maji, hayatumiwi kwa chochote, hapana. Njia ya tatu tumeisema kwamba ni kuoga. Kuoga ni kuzuri sana, kuingia bafuni na kuoga. Kama unaoga maji ya baridi utapona kwanza, utapumzika mwilini, mwili utarudisha hali yake ya kawaida ya kupata nguvu, ile hali ya uchovu itaisha. Vile vile maumivu yote yataisha. Ha? Damu ambayo wale wana upungufu wa damu, anemia, hayo mambo yataisha. Vile vile maji yanawasaidia watu ambao wana magonjwa ya uvimbe uvimbe, wana maumivu. Ukimgusa sehemu fulani anakwambia ninaumia hapa, kuna mauvimbe ambayo hayaonekani, lakini anaumia umia sana. Hiyo hali itaisha kama akiendelea kuoga vizuri, usilale bila kuoga. Magonjwa pia ya mishipa na kutosinzia vizuri, hayo yote yanamalizwa na kuoga. Maji ya kuoga yanapumzisha ubongo ambao umechoka, kwa sababu maji ya baridi yanaondoa damu ambayo imejirundika katika ubongo kwa sababu ya kutumia akili sana. Unajua siku hizi tulizonazo akili inatumika, sio mchezo. Kwa hiyo kumbuka sana kuoga maji ya baridi kwamba kutakusaidia ondokane na ile hali. Kwa machache, maji yana thamani, yana faida kubwa sana, lakini siku hizi tulizonazo shetani mjanja sana.
Tena ni mbaya. Ametupigisha korosi, amewezesha watu wengi kupiga korosi, wakapiga korosi kabisa, wakaacha kutumia maji, badala yake wanatumia juisi. Unajua hizi juisi za viwandani zina shida nyingi sana. Sio vizuri kuendelea kuzitumia sana. Zina sukari, zina mambo mengi ambayo yanasumbua sana katika miili yetu. Kwa hiyo usitumie hivyo vinywaji badala ya maji. Hapana. Maji ni msaada wa kwanza katika afya yako. Maji ni huduma ya kwanza, hayalinganishwi na kitu chochote. Watu wengine badala ya maji wanatumia kahawa, chai, soda, vitu kama hivyo haviwezi kuwa badala ya maji. Sasa nataka nikwambie, kama maji ni ya kusafisha uchafu na takataka zilizoko mwilini, hivi unaweza ukatumia chombo chako kwa kukisafisha na soda? Unaweza kusafisha sahani na vyombo vingine na soda? Unaweza kusafisha kitu chochote na juisi? Haiwezekani. Ili usafishe chombo kiwe safi, kiwe katika hali ya usafi, unatumia maji. Hata miili yetu haiwezi kusafishwa na hivyo vitu, bali hivyo vitu wakati mwingine vinatuletea shida. Kadri tutakavyoendelea kufuata vipindi hivi, tutapata faida kubwa sana. Tutaendelea kuvipanua katika masomo haya kwenye kipindi hiki cha Uamsho na Matengenezo. Kwa hiyo ni vizuri kutumia maji kwa kupitia utaratibu huo. Niwakumbushe tena kwamba maji, kama unataka kunywa maji kabla ya kula, kwanza kabisa kunywa maji asubuhi unapoamka, nimesema nusu lita. Kabla ya kula dakika 40 au 30 unywe kikombe kingine cha nusu lita. Aha. Baada ya chakula zaidi ya masaa 2 yanafaa yapite, ili chakula kile kwanza kitoke tumboni, kwa sababu na wewe mwenyewe huwezi kuosha chombo kikiwa na vyakula. Lazima unatoa kwanza vile vyakula, kisha ndo unasafisha. Kwa nini watu wengi wanasafisha matumbo yao, wanasafisha vyombo ambavyo vina vyakula? Sio vizuri, vinaingia pale. Kama hivyo vinywaji ni vya baridi, vinaingia kwenye chakula, vikishaingia kwenye chakula vinachangamana na kile chakula, hatimaye ubongo unafanya kazi kubwa sana wa kuwezesha tumbo kupambanua yale maji yatoke kwenye chakula, kisha ndo uyeyushaji uendelee. Hivyo vitu sasa vinamaliza nguvu za ubongo, vinaleta shida nyingi sana, vurugu tumboni na kadhalika, na wakati mwingine huacha vidonda vya tumbo. Kwa hiyo ni vizuri sana watu wazingatie swala la kunywa maji kwamba yananywewa, sio kuchanganywa na chakula, ni katikati ya vyakula au kabla, ni baada ya chakula au kabla ya chakula. Kwa hiyo huo ndio utaratibu mzuri wa kunywa maji. Katika kitabu cha Wakorinto sura ya 3 mstari wa 16 anasema ya kwamba miili yetu ni hekalu la Roho wa Mungu, na mtu atakapoliharibu hekalu hilo, na Bwana mwenyewe atamharibu. Kwa hiyo ni vizuri sana kutunza afya zetu katika mazingira mazuri, tusinywe ovyo ovyo, tusile ovyo ovyo, bali tuweze kutumia kama Mungu alivyosema. Nilikuwa nimesema ya kwamba nitagusia kuhusiana na magonjwa ya moyo, lakini naona muda wetu hauturuhusu kulipanua somo hilo. Katika kipindi kitakachofuata usikikose, tutajaribu kuliangalia vizuri swala hilo la ugonjwa wa moyo. Tutalipanua zaidi ili kila mtu aweze kuelewa. Lakini siwezi nikaondoka hapa bila kuwapatia msaada wale ambao wanatufuata katika kipindi hiki, kwamba wawe wanatumia msaada huo, japo tutalipanua na kulielezea kwa upana, lakini kama hapo unaweza kupata njegere, niko na wadokezea wale wenye shida za moyo, kama wana pressure, kama ni ya kupanda, kama ni ya kushuka. Msaada wa kwanza ambao unaweza kutumia kama una njegere, unaweza kuzipika pamoja na ngano. Sio unga wa ngano, hapana, punje za ngano kavu unazipika pamoja na njegere, basi unakula. Usiweke chumvi ndani, vinakuwa na utamu mzuri. Badala yake utanyunyizia juu mafuta ya zaituni. Hayo mafuta yanapatikana kwenye supermarket zote, hasa katika nchi zote. Kwa hiyo utaweka mafuta pale kwenye chakula hicho kabla ya kukila, halafu utatumia kile chakula kutwa mara moja, angalau mara tatu kwa wiki. Ujizoeze kula chakula hicho. Vile vile na tunda la apple. Hilo tunda ni msaada sana katika Magonjwa ya moyo, inarekebisha vizuri sana. Vile vile unaweza kutumia kachumbari salad ya kitunguu maji. Kitunguu maji unakikata vizuri vizuri. Baada ya hapo unachukua limao nayo unaikata na maganda yake. Ukishaikata vizuri unaweka asali kijiko kimoja au viwili, asali mbichi, usitumie asali yoyote ya ovyo ovyo, asali mbichi. Aha. Hatimaye unaweka mafuta ya zaituni kijiko kimoja, unachanganya vizuri. Baada ya hapo unakula ile kachumbari. Ni kutwa mara moja kabla ya chakula cha mchana, kutwa mara moja siku 3 kwa wiki, wiki 4 mfululizo, yani kila wiki siku 3 utapona vizuri, kwa sababu hiyo dawa itaingia izibue ile mishipa iliyoziba kwa sababu ya mafuta na mgando wa vyakula tunavyokula. Tutakuja kulipanua katika kipindi kingine. Endelea pia kutumia mboga inayoitwa celery ambayo kwa Kiswahili inaitwa figiri. Hiyo mboga ni nzuri sana. Na maboga, hicho ni chakula kizuri sana kwa ajili ya wagonjwa wa moyo. Na vitunguu swaumu. Vitunguu swaumu kama pressure inapanda vinaishusha. Kama moyo unapiga kuliko kiasi, low blood pressure, yani inakuwa pressure ya kushuka, kitunguu swaumu kinaongeza, inakuwa katika level nzuri. Kwa hiyo usikose kukitumia. Na matunda yanayoitwa mapera vile vile na machungwa, hayo nayo pia yanawasaidia sana wagonjwa wa moyo. Hivyo vitu ambavyo nimevisema pale vinamsaidia mtu kupata haja nzuri, haja ndogo na kubwa, na kurekebisha mapigo ya moyo. Moyo unafanya kazi vizuri. Kwa machache katika siku ya leo, napenda niishie hapo. Mungu atusaidie kupona. Mungu atuwezeshe kunywa maji vizuri, kula chakula vizuri, tuweze kupona magonjwa, kwa sababu yeye aliahidi kama ambavyo tumewasomea katika kitabu cha Biblia kwamba atakibariki chakula chetu, atabariki na maji yetu tunayotumia, hatimaye na kutuondolea magonjwa. Mungu atusaidie na atuwezeshe kuyaweka katika matendo, katika jina la Yesu, amina.
Nipe habari za Yesu, kwangu ni tamu sana. Kisa chake cha thamani hunipendeza sasa. Jinsi malaika wengi walivyoimba sifa,